Tuzungumzie maisha ya Faiza binafsi, sio? Mara mwisho naongea na wewe ukaniambia juu ya baby ambaye yuko States, ukasema kwamba mipango yenu labda ya kuoana na kurasimisha mahusiano itakuja, tukawa tunasubiri. Nikakutana na picha fulani hivi amazing kwenye mtandao juzi. Unaizungumziaje na kwa mashabiki wako unaweza ukawapa ufafanuzi gani kuhusiana nao?
Ah, hamna ufafanuzi zaidi, ndio huyo huyo babies ambayo tulimzungumziaga na ndio huyo huyo ambao picha yake umeiona.
Pale ulikuwa umeenda umevuka mpaka ama yeye kaja Bongo?
Pale ilikuwa Dubai.
Ilikuwa ni Dubai.
Eh.
Na yule una mipango gani naye hasa baada ya kumweka wazi, tukiachia yule ambao watu walikuwa wanamjua na ni baba wa mtoto wako?
Ah, we just having fun, tunapendana tu, tunafurahi, tuna enjoy life, that's all.
Nothing serious.
Nothing serious.
Kweli?
Yeah.
Na kwa hapo baadaye mipango yako kivi inakuwaje, kwa sababu pia wewe ni mama wa mtu?
Ah, mipango ya kuhusu mahusiano? Kwa sasa siwezi kuzungumzia kwa sababu siko kwenye mahusiano serious, niko kwenye mahusiano tu ya burudani tu. Just like that. Yeah.
Hatari sana. Na kwa wale ambao wanakutazama kama role model, unafikiri inaweka katika nafasi gani?
Well, iwaweke tu kwenye nafasi ambayo kwamba sio kila mahusiano ni mahusiano serious, au pengine yanaweza kuwa serious kwa baadaye, lakini sio kwamba ukikutana tu na mtu unaweza kuwa serious. Mnaweza kwanza mkawa mna enjoy each other, mnafurahia company, sex. Yeah, so just hivyo yani, sio lazima kila kitu kiwe serious kung'ang'aniana. Ikitokea mmependana, mnataka kung'ang'aniana, then hiyo ni another story.
Hivi Sasha yupo Instagram sasa hivi?
Hapana, Sasha she's just a 4 years.
Kwa nini? Kwa sababu mastaa wengine wanao tayari wanawatengenezea brands.
Ah, you mean ana jina lake Insta, I mean account yake? Yes, anayo. Eh, anayo.
Hivi vitu wanavionaga hivi mama akiwa anapenzika.
Hapana, wala havioni, hajui. Ni mtoto wa miaka 4, hajui chochote.